Katika maisha yetu ya kila siku, moja kati ya kitu ambacho inawezekana watu wengi kwa kitambui ni kwamba kila mmoja na tabia yake katika matumizi ya fedha alizokuwa nazo. Inawezekana ukawa ni mfanyabiashara, inawezekana wewe ukawa ni mjasiriamali, inawezekana ukawa ni mwajiriwa, lakini kila mmoja na tabia yake ya matumizi ya fedha ambayo anaipokea. Sasa katika siku ya leo mimi nataka niweze kuonesha makundi matatu ya watu katika matumizi ya fedha walizokuwa nazo au katika matumizi ya fedha ambazo wanazipokea katika shughuli ambazo wanazifanya. Kundi la kwanza la watu katika matumizi ya pesa tunawaita kwamba ni spendthrift. Hawa ni watu ambao wao unakuta hela ambao wanaipokea hawaionei huruma wala hawaoni maumivu katika kuifanyia matumizi. Na unaambiwa katika dunia kwa ujumla ni asilimia 15 ya watu wa aina hii ambao wanapatikana, kwamba ni mtu yeye kwamba katika hela ambayo anaipokea kitu anachokiangalia ni kwamba apate kitu fulani, apate raha fulani katika matumizi yake ya pesa. Na unaambiwa katika asilimia hii 15 ya watu hawa unakuta sana sana asilimia kubwa ni vijana ambao wanapatikana katika kundi hili. Wao unakuta ni mtu anataka kununua kitu fulani kusudi aweze kupata jina katika umati wa watu fulani. Mtu anataka kununua kitu fulani kusudi aweze kuonekana katika jamii kwamba naye ni mtu katika standard fulani ya maisha, kwamba lengo lake kubwa katika matumizi yake ya pesa ni kwamba aweze kupata raha fulani, aweze kupata tunasema zile emotion fulfillment kwa ajili ya kitu fulani ambacho ameweza kukinunua kutokana na pesa aliyokuwa nayo. Na ndio nimesema kwamba ni vijana kwa sababu idadi kubwa sana vijana matumizi yetu ya pesa tunakuwa nayo kwa sababu tunataka kuweza kusifiwa na watu, kwa sababu tunataka tuonekane tu katika kundi fulani la maisha katika jamii ambayo tunaishi. Lakini kundi la pili la watu katika matumizi ya pesa wanaitwa ni steward. Steward hawa ni watu ambao unakuta wenyewe kabla ya kufanya matumizi yote ya pesa waliokuwa nayo wanaangalia kwanza kwa sababu gani nitumie pesa niliyokuwa nayo. Na inakadiriwa kwamba ni asilimia 24 ya watu katika kundi hili la stewards kwamba wenyewe wanaangalia kwamba kwa sababu gani ninunue kitu fulani, kwa sababu gani nitumie hela katika jambo fulani. Wenyewe ni watu ambao wanatengeneza kwanza sababu kabla ya kuweza kutumia ile pesa waliokuwa nayo. Wanakuwa na sababu maalum ya kuweza kutumia ile pesa waliokuwa nayo kabla ya kuweza kuitumia. Na wanasema kwa asilimia kubwa, asilimia 24 ya watu ambao wanakutana katika kundi hili ni watu ambao unakuta wanajua mahesabu, kwamba wenyewe wanakuwa na sababu maalum ya kutumia hela waliokuwa nayo. Lakini kundi lingine la tatu na la mwisho la watu katika matumizi ya fedha tunaita ni average spender. Au average spender ni watu ambao unakuta ni wamejumlisha, wanakuwa na tabia za mtu wa kwanza ambaye tumesema ni spendthrift, na unakuta pia anakuwa na tabia ya mtu wa pili ambaye tumemuita ni stewards, kwamba yeye ni lazima anaangalia kitu kukinunua kwa sababu, lakini pia muda mwingine anaweza akafanya matumizi kutokana na kuangalia kwamba atapata kitu gani katika matumizi ya kitu fulani ambacho ameweza kukinunua. Kwamba labda kama ananunua suruali lazima awe na sababu ya kuweza kununua suruali, lakini pia katika kununua suruali anaangalia kwamba katika kununua suruali nitapendeza au sitapendeza mfano. Sasa hiki ni kitu ambacho unakuta our average spender wanachukua tabia za makundi haya mawili ya mwanzoni ambayo nimeweza kukutajia, na inakadiriwa kwamba ni asilimia 60 ya watu wapo katika kundi hili la tatu la average spender. Katika siku hii ya leo nataka pia uweze kujiuliza maswali kwamba upo katika kundi gani kati ya haya makundi matatu ambayo nimeweza kukutajia. Je, upo katika kundi la spendthrift? Upo katika kundi la stewards au average spender ambalo ni idadi kubwa watu wapo katika kundi hilo? Na mwisho wa siku ukishajitambua katika kundi fulani, sasa inabidi uweze kuchukua maamuzi, uweze kujua ni namna gani sasa katika kundi fulani ambao umejua kwamba upo, unaweza ukajicontrol kutokana na pesa uliyokuwa nayo au fedha ambayo unaipokea katika shughuli yote ile ambayo unaifanya. Kufikia hapa kwa siku ya leo, mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.